Nyingi nawaambia neno ili muelewe. Chochote unachokiweka kwenye maombi, mbingu zinasikia, na kama mbingu zinasikia, mbingu zinashughulikia. Hata kama mbingu hazikwambii kwamba sasa hivi au kesho asubuhi tutafanya moja mbili tatu, lakini wakiweko watu wanaoomba katika roho na kweli, mbingu zinasikia. So Biblia inasema malaika anamuongoza Petro, akafungua milango, milango mingine ya chuma ilikuwa inajifungukia, alafu maandiko yanahitimisha kusema akafika kwenye eneo ambalo ndugu zake wako. Nataka ujifunze kitu hapa. Eneo ambalo Petro hakufunguliwa mlango ni eneo lenye watu wake. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinaweza kutumika kwa watu wetu, watuzuie kwenye milango yenye baraka zetu tusizipate. Nisikilize, unapokuwa kwenye maombi, wewe ni muombaji mzuri, lakini katika vitu tunavyoviombea huwa tunasahau watu waliotuzunguka, ya kwamba waliotuzunguka wanaweza kutumika kutuzuia. So anytime ukiingia kwenye maombi unafyatua watu wa mbali, unapiga misukule, unapiga mapepo, unapiga majini, unaharibu kila mtu mwenye madhabahu ya kichawi, unaharibu, unaharibu, unaharibu. Ukihitimisha unamshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii ya maombi, nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Hujapiga waliokuzunguka. Leo nimekufundisha neno hili. Roda alikuwa ndani ya saiko ya Petro, na kwa sababu aliweza kumzuia Petro, kumbe kuna mtu ataweza kuwa kwenye saiko yako na akuzuie kupokea baraka yako. Na unapoingia kwenye maombi, ufahamu wa kushindwa kuomba kwa ajili ya watu wanaokuzunguka usiishe.